Hey fans, mambo vipi? Naamini uko poa na una afya njema, na mimi nasema mambo yanaendelea. So kama ilivyokuwa kawaida, jifunze motion graphics kwa kutumia Photoshop na Adobe Premiere Pro. Lakini leo iko tofauti. Hii motion graphics ambayo unaiona kwenye screen yako nitakufundisha tu kutumia Adobe Premiere Pro peke yake. Yaani hiyo motion graphics unaipata ukitumia tu Adobe Premiere Pro peke yake. Kuna uwezekano wa kutumia na Adobe Photoshop, lakini leo nitakufundisha tu hiyo Adobe Premiere Pro. So kabla sijaendelea, pia unaweza kunifollow pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Director Wezo, na pia unaweza kwenda pale TikTok kama Director Wezo, utakuwa umetisha sana. Na pia kama huje subscribe, basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kujifunza mengi zaidi ambayo nafundisha hapa kwenye channel yetu ya Director Wezo. Kabla sijaendelea, pia unaweza kujiunga na group letu ambalo linaitwa Jifunze na Director Wezo. Chini ya comment hapo kuna link nimeandika jiunge kwenye group letu. Una click hiyo linki, moja kwa moja inakupeleka kwenye group letu. Na pia ningeomba ukifika pale fuata sheria ambazo zimeandikwa kwenye group ili uweze kusurvive kwenye lile group, uweze kujifunza mengi zaidi, uweze kuuliza maswali, connection, kwa sababu so kuna watu wengi sana ambao wamebobea mle swala zima la production na vitu vingi sana kuhusiana na production. Sasa kabla sikuchelewesha, twende tukajifunze jinsi gani tunaweza kufanya hiyo motion graphics unayoiona kwenye Premiere Pro peke yake.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Yes, hii ndiyo video ambayo nitatumia kufanya motion graphics kama ulivyoiona hiyo video kwanza iliyopita. Sasa tunafanyaje? Sitaki nikucheleweshe sana, twende kwenye point. Nadhani nilishazungumzia sana kuhusiana na Premiere Pro. Nadhani kila kitu ambacho kiko hapa kinafanya kazi gani na hivi hapa vinafanya kazi gani. Lakini so naamini unaelewa namna gani unaweza kutumia hizi tools ukapata kitu kizuri. Lakini leo nitakuja hapa nitakliki mara moja tu. So ukishikilia hapa na mouse yako utaona kuna maduara mengi sana. Kuna duara pembe nne, pembe tatu na kuendelea. So mimi nitakuja pembe nne hii nitachukua, nitakuja hapa kwenye display yangu, so nitachora. Nitachora kama hivi. Nitachora kama hivi unavyoiona. So nikimaliza kuchora, so nitakuja hapa kawaida, nitakuja kuweka sawa hii hapa layer yangu. Layer yangu ambayo ni hii hapa. Ngoja niweke sawa, ni hii hapa layer yangu. Hii ndo layer yangu, ngoja niweke mpaka hapa. So ianzie, taanzia hapa. So nadhani naiona ni hii hapa. So nikishamaliza kuweka layer yangu kama hivyo, so nitakuja hapa chini sehemu ya title, nitakuja click hapa mara moja, nitaandika title zangu sababu mimi nilishaandika, so naweza tu nikawa na paste hii hapa. So niweke sawa. Nimeandika hapa Dar es Salaam Mlimani City. So nadhani wote mmeona. Yes, fanya hivyo. Tukishafanya hivyo, hapa nakuwa nimeshamaliza. Kinachofuata ni kufanya motion ili iwe na uhai. Kama unavyotazama tu vipindi mbalimbali kwenye television, unavyotazama matukio mbalimbali, lakini kuna ujumbe pale chini, au unapotazama mpira, so kuna motion pale chini zinapita zinazohusiana labda, so unaweza kupata tiketi sehemu fulani, labda unaweza kupata labda kiwanda fulani kinafanya kitu fulani, so yale matangazo yanapita kwa chini, wanafanya hivyo kutumia motion graphics. Wengine wanaweza kutumia kwenye After Effects, lakini mimi naanza kukufundisha kuanzia kwenye Premiere Pro, alafu then tutakapokuja kwenye After Effects, so kuna kitu utakuwa umeshakipata namna gani unaweza kufanya motion graphics kali na nzuri. Sasa tutakuja kwenye effect control. Tukifika kwenye effect control, hakikisha hii layer yetu tumegusa. Kumbuka kwamba hii layer ambayo unaiona so ina font ambazo tumeweka Dar es Salaam Mlimani City, na pia ina background ambayo unaiona hiyo nyekundu. Lakini hiyo background pia unaweza kuchange. Unaweza kuchange vipi? Utakuja hapa utaklik mara moja, ukiklik hapa so unaweza kuchange color yote ambayo unaitaka wewe. Nadhani unaiona.
Unaweza kuchange color yote ambayo unaitaka wewe, lakini tunaweka zile color ambazo so mtu hata apate urahisi wa kusoma. Na nadhani pia tunafahamu vizuri. So tunavyoweka hii motion graphics, so tunatengeneza pia mtu hata akiwa mbali, yale maneno yanapopita, so apate kusoma kwa uzuri. Kabla sijaendelea, so tuendelee. Tutakuja hapa kwenye effect control. Effect control, hiyo motion yetu tutatumia point, tutatumia scale. Nadhani wote mnaelewa kwa sababu nilishawaelekeza sana. Ninavyofanya motion graphics kwenye Premiere Pro waga napenda kutumia hizi mbili hapa. Kwa hiyo control yote inakuwa hapa. Sasa cha kufanya, nafanya kitu kimoja. Kwanza nitairudisha mpaka nyuma kabisa. Nadhani nairudisha kabisa huko nyuma hivi. Nikishairudisha kama hivyo, so nita kwenye point hapa nitakuja click mara moja. Nikisha click moja kwa moja nitapeleka mpaka mwisho, mpaka hapa. So umeona, nitaweka mpaka hapa. Nikishaweka mpaka hapa, basi nitarudisha hii pole pole. Hizi font na background yangu nitaweka pole pole kama hivyo unavyoiona. Itakuwa inaenda pole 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 mpaka namaliza kabisa hivi. Sasa naona kabisa ukiplay hapa, nadhani unaona motion yetu inavyofanya kazi. So nadhani unaona namna gani inavyofanya kazi kama hivyo. Kama hivyo. Ngoja tu tena niweke hapa, nipunguze hapa quality ili uangalie vizuri, ili play kwa ufasaha zaidi. So nadhani unaona jinsi gani font zetu zinavyofanya kazi, motion yetu graphics inavyofanya kazi. Lakini pia kama unaona inaenda slow sana, so tunaweza tukasogeza hii point, tukaisogeza hapa. Na pia kabla tujaendelea, tutakuja click kulia, tutakuja hapa, alafu tutakuja tutasema ease, alafu tutakuja pia hapa tutaklik kulia, tutasema ease ili inyembulike vizuri. So tukiplay utaona namna hii. So itakuwa inatokea hivi, inatembea pole pole kama unavyoiona. So naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu fulani hivi kizuri sana. Sasa nataka nikufanyie kitu kimoja. Inavyofika hapa sit inavyotaka kuishia hapa, nataka ianze tena huku nyingine ijitokeze. Kwa hiyo nitafanyaje? Nitakamata art, nitachukua ile yangu nitaisogeza kwa hapa, na pia nitakamata art, nitachukua layer yangu nitaisogeza hapa, tuseme hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa ina play. Inavyokuja kupotea kwenye hii seat, tunahakikisha so nyingine pia inakuja mdogo mdogo. Kwa hiyo inaenda inajirudi, inaenda inajirudi, inaenda inajirudi. Kwa hiyo inakuwa muundo huu ambao wewe unauona kwenye screen yako. So kama umeipenda hii video, basi comment hapo chini niambie, Director Wezo bwana, mimi nimeipenda sana hii video ya leo, mafunzo ya leo kuhusiana na motion graphics. So na mimi nitafurahi sana zaidi ya sana kujua kwamba okay, kumbe umevutiwa na hiyo video. Kama pia ndo mara ya kwanza unaitazama hii video, basi ni vizuri kufanya kusubscribe, kucomment na kushare. Utakuwa umetisha sana. Kama unahitaji kujifunza mengi zaidi, basi nadhani namba yangu ya simu naiona, unaweza kuwasiliana na mimi kwa kunicheki WhatsApp au kunipigia simu moja kwa moja. Na kama unataka kuchangia chochote, basi ili tuendelee kusukuma gurudumu, unaweza kuchangia kupitia hii namba ya simu ambayo unaiona kwenye screen yako, ukanitumia chochote kitu. Ukinitumia 2000, 5000, 30,000, ni wewe bwana unachangia ili tuweze kuendelea kupata moyo wa kuwafundisha na vitu vingine viweze kuendelea. Na kwa wale ambao wanahitaji plug, so nadhani access zote za kupata plug nilishazungumza unawezaje kupata plug. So unaweza kunicheki kupitia hii namba ambayo unaiona kwenye screen yako. Leo mimi sina mengi, acha nikuache na hii hapa.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi, sanaa na teknolojia tunafanya biashara.